Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika muda wa kufungua mfungo wetu wa siku ya kwanza katika zile siku tano za maombi ya kutubu, kwenda mbele za Bwana, kutengeneza na Mungu, kutubu mbele za Bwana kwenye ule tunasema ni toba halisi kwa Mungu wetu. Sasa ni saa 12. Ni muda wetu wa kupata futari yetu, tunafuturu pale kwa ajili ya mfungo huu, lakini nataka tushirikishane maneno mawili kabla hatujaomba, halafu baada ya hapo kwa dakika chache, halafu baada ya hapo nikuache uende ukapate chochote kwa wewe uliokuwa umefunga. Lakini kwa wewe ambaye hukufunga, basi unaweza ukapata nafasi ya kujiungamanisha katika ulimwengu wa roho kwa kupitia neno hili na maombi haya mafupi. Lakini pia unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka, ukatembea kwenye nguvu isiyo ya kawaida. Nataka twende tukasome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 38. Maandiko yanasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Halafu katika kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haya yote yalikuwa ni maswali waliokuwa wakiuliza Mafarisayo kwa kina Petro baada ya kuona miujiza. Waliona mara ya kwanza, jibu la mwanzo alijibiwa pale ambapo aliuliza kwa habari ya ile siku ya Pentecost, uwepo wa Bwana uliposhuka, nguvu za Mungu zikashuka. Halafu wakawa na maswali mengi, halafu walipojibiwa wakauliza tufanye nini? Wakaambiwa basi kama ni hivyo tubuni, halafu ili mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Roho Mtakatifu asingeweza kuingia kwao pasipo kutubu. Kwa akaambia tubuni ili kipawa cha Roho Mtakatifu kidhihirike kwenu. Manake hawa walikuwa wanauliza, imekuwaje hawa tunaona wananena kwa lugha, na wengine wananena Kiaramu, wengine wananena Kiarabu, wengine wananena lugha zile ambazo tunazisikia ni lugha zetu, wanayatamka matendo makuu ya Mungu. Petro akaanza kuwaeleza, akasema sikilizeni, maana walikuwa na doubts nyingi, walikuwa na vitu vingi vinavyowatia shaka, labda hawa wamelewa kwa mvinyo. Lakini unaweza kama wamelewa kwa mvinyo, mbona wanaongea lugha zetu? Na wanaongea lugha, wanayaongea matendo makuu ya Mungu, alafu wanaongea kwa lugha zetu. Wakasema hivi hapana. Petro akanyanyuka akasema sikilizeni, akaanza kueleza. Baada ya kueleza, akasema sasa tufanyeje na sisi? Akasema basi nyinyi tubuni, hamna namna, tubuni ili mrejee, ili mbatizwe, mtubu mbatizwe ili mpate kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Halafu sasa baada ya muda kuna tukio linatokea tena, yule kiwete katika ule mlango uitwao Mzuri ananyanyuliwa, kiwete aliyekuwepo kwa takriban miaka zaidi ya 40, na alikuwa amekaa pale, wanamjua, anaomba kwa miaka yote hiyo. Lakini wakina Petro alipofika wakasema, sikiliza bwana, sisi fedha hatuna wala dhahabu hatuna. Kwenye ule sura ya 3 ule mstari wa 6 anasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndio nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Ikawa ni muujiza mwingine wa ajabu sana. Alafu watu wakaanza kuuliza, kwa sababu wameenda hekaluni wanamuona, kwani huyu si ndiye anayekaaga pale nje anaomba? Wakasema aliomba, lakini alipowaomba kina Petro hawakumpa fedha alizozizoea miaka yote 40. Wakasema wao wana kitu walichonacho, wakamuinua kwa jina la Yesu, akanyanyuka. Wakaanza maswali, na baada ya maswali ukiendelea kusoma hapa unakutana na maswali mengi, lakini baadaye maandiko yanasema wakachomwa mioyo yao. Akasema sasa na sisi tufanyaje? Swali linarudi lile lile tena kama lile la mwanzo kule. Sasa tufanyaje sasa? Akasema sasa sikilizeni, jibu ni lile lile, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwake kwake Bwana. Kwa kwake kwake Bwana. Kwa lugha nyingine, mahali ambapo hapana toba, hapana ondoleo la dhambi, Bwana hawezi kuwepo. Angalia huku tunaona wanabidi watubu warejee ili wapate nyakati mpya kabisa za burudiko, kwa sababu kwa kwake kwake Bwana katikati yao. Na huku tena anasema nataka kipawa cha Roho Mtakatifu. Jawabu ni lile lile, tubuni sasa Mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo za dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta kote majibu ni yale yale, yanafanana. Ili waweze kupokea muujiza lazima watubu. Ili waweze kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu lazima watubu. Wafanyaje ili waweze kuwa na Mungu katikati yao? Lazima watubu. Wawezaje kuwa na burudiko? Lazima watubu. Kwa vitu vyote tunakuta toba imebeba mambo makubwa sana. Roho Mtakatifu akufunulie kama Bwana wangu aishivyo, ili upate kuona nguvu iliyopo kwenye toba. Kuna watu wengine mpaka hizi siku 5, kuna watu wengine wata experience vitu vya ajabu sana. Kuna watu wengine walikuwa hawana kazi watapata kazi. Kuna watu wengine walikuwa hawana wachumba watapata wachumba. Kuna watu wengine walikuwa hawana amani kwenye ndoa, amani za ndoa zitarudi. Kuna watu wengine kazini kwao kulikuwa hujakaa sawa, kutakaa sawa. Kuna watu wengine promotion zitatokea. Wengine watapata safari zinazowalipa. Wengine watapata mitaji. Kuna mambo kadha wa kadha. Watoto watapokea neema. Kuna mambo kadha wa kadha. Nyumba itapokea neema. Kuna na mambo kadha wa kadha. Usijiulize haya yote yametokeaje. Mahali pale Mungu ameingia, lazima jambo jipya litokee. Mahali pale Mungu ameingia, lazima kuwe kuna season mpya. Na ndio maana hapa akasema zipate kuja nyakati, ni nyakati ni season, kwamba zinakuja nyakati mpya. Umetembea kwenye wakati gani na unausubiria wakati gani? Huo wakati unakuja. Hizi ni siku 5 za burudiko. Yaani nimezifurahia hizi siku 5. Mfungo huu naufurahia. Ninaiona siku ya kwanza imeisha, tunaingia siku ya pili. Ninaitamania zaidi siku ya pili, na siku ya tatu naitamania zaidi. Sitamani ziishe, bali natamani matunda yatokanayo na mfungo huu, kwa sababu ni matunda makubwa mno katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo jipya litatokea. Kuna watu afya zao zitarejea. Kuna watu uharibifu utaondoka, wataacha kunywa madawa. Kutakuwa kuna mambo makubwa. Roho Bwana aseme na wewe, uingie pamoja nasi kesho, tuendelee kwenye mfungo. Lakini kwa wewe ambaye ulifunga ama haukufunga, huu ni wakati ambao tunaenda kufungua sasa, na naenda kuomba maombi kwa ufupi sana. Na kama una sadaka yako njema unaweza ukajiambatanisha. Mwingine akasema, Mungu ninaomba leo sikuweza kufunga, kupitia sadaka hii nipokee portion yangu. Bwana ataiangalia sadaka yako, atauangalia moyo wako. Lakini wewe uliyefunga, tulikuwa kwenye ibada, tuikamilishe ibada yetu kwa sadaka. Chukua sadaka yako itoe. Pia utakuwa umeikamilisha ile ibada yetu kwa sadaka. Tayari kuna jambo jipya utaliona. Nataka niombe sasa. Naamini ya kwamba kuna vitu Mungu anasema na wewe, na tutaendelea kuongea maneno ya Mungu kama hivi, kushirikishana maneno ya Mungu kila wakati. Mungu akubariki sana. Tunapoenda kufungua wakati huu, nataka nitamke neno la baraka. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa, wakati wa kufunga na kuutafuta uso wako e Bwana, kama ulivyosema na wana wa Israeli ya kwamba wakupatengeneze patakatifu pako ili uweze kukaa katikati yao. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa neema ya ajabu, nasi tunapatengeneza patakatifu pako ndani ya maisha yetu ili uweze kuja kukaa katikati yetu. Tunapatengeneza patakatifu kwa ajili ya afya zetu, tunapatengeneza patakatifu pako kwa ajili ya mali zetu, tunapatengeneza patakatifu pako kwa ajili ya kazi zetu, majumbani mwetu, ndoa zetu. Tunapatengeneza patakatifu kwa ajili ya ajira zetu na mambo yote ambayo Mungu aliye hai tungetamani wewe Mungu ukutane naye. Tunatengeneza patakatifu, mfalme wa amani, ili haya mambo yakapate kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliotuwezesha kuwa na mfungo mzuri. Tunakushukuru kwa uwepo wako Roho wa Bwana, na moto wako uliotuatamia na upako wako ulioshuka ndani ya maisha yetu kupitia toba, sawa sawa na neno lako. Tubuni mrejee ili zije nyakati, tubuni mrejee ili zije nyakati, another season za burudiko. Mungu aliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako mfalme wa amani. Nasi tumetubu, tumerejea, dhambi zetu zimefutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudika kwako Bwana ndani ya maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu aliye hai. Watoto wako tumezishika sadaka, uikamilishe ibada. Roho Mtakatifu, kama nabii wako, kama kuhani wako, ninaipokea sadaka kutoka kwa madhabahu hii, e Mungu aliye hai. Watu wako wanaachilia sadaka mahali hapa, nami nazichukua na kuzileta katika kiti chako cha enzi, ukazipokee na kuzitakabali, zikafanyike manukato na ukumbusho, zikawe harufu njema katika kiti chako cha enzi, zikadai haki ya watoto wako na mashtaka yakafutwe, hati zote za mashtaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai.
Tukiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki, na kama mtatamani kutoa kwenye akaunti yetu ya NMB, basi utakuja inbox utaniambia nikutumie na nitakutumia account number. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Amen.